Tulikuwa katika kushiriki zoezi hili la kumwaga alikuwa ndugu yetu Zuchi almaarufu Noel, lakini tuko na ambaye ni CEO wa kampuni ya Millard, Bwana Millard Mwehe Munyenjwa, tuko naye hapa. Labda brother, kwanza tungekupa pole kwa sababu huu mwezi umekuwa mbaya sana kwako.
Nashukuru sana. Ni kweli pole pia ni ya kwetu wote, maana Zuchi alikuwa mwandishi wa habari, alikuwa ni mwanatasnia mwenzetu. Ni kweli April imekuwa mwezi mgumu kidogo kwetu, kwa sababu ni juzi tu tumetoka kufiwa na kaka yetu, role model wetu, brother yetu Gardner G. Habash, na haijachukua hata wiki moja amekuja tena amefariki Zuchi. Yaani tunarudi rudi tu kutoka Moshi ile hatujakata vizuri, Zuchi amefariki. Kwa hiyo ni mwezi mgumu kusema kweli kwetu.
Okay.
Yeah.
Labda tunaweza kutuambia the way ambavyo ulivyoishi na Zuchi katika utendaji wa kazi, kwa sababu kuna mahali uliandika waraka kwamba aliacha pale, lakini labda ungetuambia tu kwa hiko kipindi, maana tumesikia kwenye historia tokea 2018 alijiunga na taasisi hii kubwa ya Millard Ayo. Labda katika utendaji wake unamkumbuka kwa lipi hasa?
Zuchi tutamkumbuka kwa vitu vingi. Kwanza, cha kwanza ukiachia mbali utendaji kazi, katika ubinadamu alikuwa ni mtu ambaye anahubiri sana upendo na umoja na ushirikiano kwenye vikao vya ofisi ambavyo vilikuwa vinakaa mara kadhaa. Yani alikuwa ni mtu ambaye ukiachia mbali kazi alikuwa anapenda sana watu wawe wamoja, wakutane baada ya kazi, kuwa na undugu zaidi. So ukiachia mbali kazi, ubinadamu wake ulikuwa ni mkubwa sana na tutaukumbuka sana. Lakini kwenye kazi alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri, na Zuchi alikuwa akiamua kufanya kazi akisema bana, mimi hii shughuli naifanya leo, utaenjoy. Alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa viwango kama tunavyomuona yeye, alikuwa ni mtanashati, anapendeza, anajipenda, anavaa, anakuwa msafi. Hata kazi zake pia alikuwa akifanya anapenda ziwe hivyo. Na wakati mwingine ulikuwa ukimuona hata kwenye magrupu ya ofisi, yani yeye mwenyewe alikuwa akishafanya kazi anaanza kuzipush yeye mwenyewe, atasema hii picha kali, hizi ni picha 10 bora, hizi lazima tuzipeleke. Alikuwa ni mtu ambaye lazima atachangamsha, atahakikisha kazi zake zimekuwa published. Yeah, lakini pia alikuwa pia ana ubinadamu mwingine ambao kama nilivyosema umoja. Kwa hiyo tutamkumbuka kusema kweli Zuchi.
Okay, wengi wanajiuliza labda pengine kuondoka pale ulibariki. So mara nyingi tunaonaga masio wengi wakiwa labda anafanya kazi vizuri ni ngumu sana kumwachia.
Nilibariki. Nilibariki. Yeah, nilibariki. Na actually alileta wazo la kuondoka ilikuwa ni yeye. Ilikuwa ni katika namna nzuri tu, kwa sababu yeye aliona, aligundua kwamba kwenye ujasiriamali biashara ya vipodozi inalipa. Ukiangalia kwenye page yake alibadilisha mpaka jina, hakuwa haiti tena Zuchi, alikuwa anaita Golden Face kama sijakosea. Yes, na aliamua kujiingiza kwenye biashara ya vipodozi. Nadhani unapokumbuka kuna dada mmoja ameongea pale kwenye speech wakati wa kumwaga. Yule dada anaitwa Director John, anafanya biashara ya vipodozi kwa muda mrefu na mimi nafahamiana naye na nimeshawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo alimpigia simu kama ambavyo dada alisema kwamba anataka mwelekeo wake. Aliona kwamba kwenye vipodozi kuna lipa. Na mimi alikuja ofisini tukakaa vizuri, tukaagana vizuri na mengine mengi, tukashikana mikono tu. Na kingine kizuri kwa Zuchi pia ni kwamba hata pamoja na kwamba alikuwa ameondoka ile ametuaga rasmi ile Disemba, aliendelea bado kufanya kazi. Hata wiki kuna video moja ya mafuriko ya Jangwani, ya juzi tu hapa. Alituma, ngoja naweza nikaangalia hapa ni tarehe gani alituma. March nani April 22. Unaweza kuiona, usimuona hii hapa.
Okay, sawa.
March 22, I mean April 22 saa 1 kasoro usiku. Alitandika Jangwani hapa pitiki, watu foleni ya magari, akachukua video na pikipiki vizuri, umeona eh? Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa bado, pamoja na kwamba ameingia kwenye biashara ya ujasiriamali, bado alikuwa anaipenda AyoTV. Alikuwa ni mwanafamilia na ndio maana tumeumiwa sana kwa msiba wake.
Okay, Millard, kwanza mimi naumia sana Millard kwa sababu mara nyingi watu wengi wamekuwa wakikusifia kwamba unajua kuishi vizuri na watu. Na hata kuna video tuliona katika kwenye msiba wa Gardner pale umefika Rombo pale mapema kabisa, ulikuwa unapanga mpaka na viti, unabandika mpaka na lebo zile na vitu kama hivyo, kuonyesha umeguswa sana, ni mtu ambaye unajua kushiriki vitu vya watu. Labda unawaambia nini hasa mabosi hao wenye makampuni hizi za online na vitu kama hivyo? Sababu tumeona mabosi wengi ni watu wa kujikweza, minato mingi, lakini umekuwa ni mtu ambaye una upendo. Hii labda unatoa ushauri gani kwa viongozi hao wanaomiliki makampuni ya media hususan Tanzania kwa ujumla?
Mimi nadhani ni upendo tu. Upendo una nguvu nyingi sana. Upendo nyuma yake unabeba vitu vingi sana. Upendo unasawazisha hata pasipokuwa na palipo na giza.
Umeshanielewa? Kwa hiyo mi nadhani ni kuishi tu kwa upendo. Lakini pia kitu kingine, wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kazi kwenye ofisi fulani, ile kazi ambayo unaifanya ukifanya kwa bidii unatengeneza connection ya kipekee na bosi wako. Hauwezi kujua utamgusa vipi bosi wako, lakini lazima tujitume kwenye kazi. Kama umepewa nafasi fulani, itendee haki ile nafasi yako, na utashangaa mwenyewe upendo kwa bosi, kwa sababu bosi anaona wewe uko pale kumsaidia na unamsaidia mpaka anafurahi, yeye mwenyewe ana relax. Umeshanielewa? Hamna rocket science. Umeona? Lakini kwa mfano mimi umeniajiri mimi nikiwa legelege, nikiwa nachukulia tu vitu poa poa, hata wewe mwenyewe kibinadamu, yani unasema ah, huyu jamaa nimemwajiri lakini hanisaidii. Lakini ukimsaidia bosi wako, ukifanya kazi vizuri, unatengeneza mazingira ya kupendwa zaidi na unatengeneza mazingira ya kupata pengine pesa au hata zawadi nje ya mshahara wako. Lakini pia kitu kingine kizuri ambacho tunataka tuzingatie ni kwamba kama ulifanya kazi na mimi au mimi nilikuwa umeniajiri wewe, nikawa mfanyakazi wako, nikawa msaidizi wako, nikafanya kazi vizuri, hata siku naondoka, pia kuondoka kwa wema ni kitu kizuri sana. Kuondoka kwa wema kwenye ofisi yoyote ni kitu kizuri sana. Unatengeneza mazingira ya kurudi hata wakati mwingine, unatengeneza mazingira hata ukienda kuomba kazi sehemu nyingine, watapiga simu. Wewe unasema kwenye CV yako uliwahi kufanya kazi kwa Millard Ayo. Hebu tumsikize Millard Ayo anasemaje kuhusu tabia yako. Kwa hiyo akipiga simu kwangu, kama ulikuwa hauna tabia nzuri, nikamwambia jamani, huyo jamaa tabia yake ni issue. Inamaanisha wewe nitakuwa nimekuwekea uzibe. Umeona? Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, tuishi na watu kwa nidhamu na kwa upendo katika maofisi mbalimbali.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Okay, wewe picha moja na Millard.